Hebu kamata 10 bora za wahenga ubusti ubongo. Imeandaliwa na Denis Mpagaze na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Wahenga ni wazee wenye akili waliotutangulia mbele ya haki, maana sio kila mzee ana akili, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Vifo vya wajawazito vilipokithiri enzi hizo, wahenga walibaini chanzo ni ulaji wa mayai kipindi chote cha mimba na kusababisha mtoto kunenepa sana huko tumboni na kushindwa kupita kwenye njia ya uzazi. Basi kwa sababu hawakuwa na teknolojia ya visu, wakaanzisha msemo, mama mjamzito akila mayai mtoto tazaliwa bila nywele, ili kuzuia excessive eating of eggs kwa wajawazito. Walitumia akili kuyatawala mazingira. Sisi tunatumia akili kuharibu mazingira. Leo tu boost brain zetu kupitia akili za wahenga, pengine tutaweza kuyatawala mazingira, maana mbu tu wanatuwaisha kaburini kabla ya muda. Hii ni ishara akili zetu zimefungwa, hazifurukuti. 1. Huwezi kusukuma gari ukiwa ndani yake, kwa sababu unaweza kuvunja viti na dereva akakushusha. Hili ni funzo kwa wajinga wanaozani wanaweza kubadilisha mfumo wakiwa ndani yake. Yaani ni kulipe halafu nitukane? Haiwezekani. Ukijaribu kufanya hivyo lazima uliwe kichwa. Kuchukia rushwa, na wakati unaishi kwa rushwa ni sawa na kusukuma gari ukiwa ndani yake. Hizi ni tabia za chichi dondo, ndege anayekataa kinyesi lakini anakula minyoo kutoka kwenye kinyesi. Huu ni ujinga ngangari. Ili uweze kulisukuma gari kwa dhati lazima uteremke. Kumbuka mabega hayazidi kichwa. Namba 2. Jicho lako likikukosesha, ling'oe uingie mbinguni na jicho moja kuliko kwenda motoni na macho yako mawili, anasema Marko 9:47. Hapa wahenga wanawaasa watu wasioweza kuhimili tamaa za mwili pale macho yao yanapoona vitamu. Mrembo mmoja alikwenda saluni kusuka. Saluni akakuta blazameni mmoja handsome mpaka nauzi, amekula zake pose. Moyo wa mrembo ukalipuka bila kutoa cheche. Wakati mrembo huyo akisukwa, aliamua kujilipua, maana imeandikwa sema naye usioni soo. Kaka, naomba jioni nitoke na wewe. Mkaka kamjibu, nimeoa. Mdada akaendelea kukomaa. Mwambie mkeo unaenda hospitali kumtembelea rafiki yako, halafu tukutane. Mkaka akasema, sister mwambie mwenyewe, maana ndo huyo anayekusuka. Wahenga noma. 3. Tumia taulo lako vizuri, maana kipande ulichofutia tako asubuhi waweza kufutia mdomo jioni. Ni meseji kwa wajinga wanaojisahaulisha walikotoka, kwamba ukipata chungu kipya usivunje cha zamani. Umepandishwa cheo, usiwakojolee waliokufikisha huko. Umeinuliwa na Mungu, wakumbuke walio chini, maana hao ndio wanaozika, wala la hai hawaziki. Sasa huo ujinga kupokea simu kwa kuchagua na kujibu meseji za wenye mbwa tu utakugharimu siku ya kushuka kwako, maana kila mpanda ngazi lazima ashuke tu. Hao unaoamini ndo watu watahudhuria mazishi yako wamevaa gloves. Usiwe mtumwa mafanikio. Unapomwomba Mungu akuinue, mwombe pia akupe uwezo wa kuhimili baraka zako zisikufarakanishe na watakao kuzika. 4. Samaki anayefumba mdomo wake hashikwi na ndoano ya mvuvi. Ni ujumbe kwa wasema ovyo kuwa makini na midomo yao, maana mdomo uliponzwa kichwa. Mdomo ni jumba la maneno, litafutie kufuli imara. Usipokontrol huo mdomo wako, matokeo yake yatakushangaza. Mwanaume aliyefumaniwa na mke wake alisema hivi, usinitishe, mimi ni kama fimbo ya mchunga ng'ombe na uwezo kuwachapa ng'ombe wote. Mke naye akajibu, sawa, wewe ni mjanja, lakini kumbuka mimi ni sawa na ng'ombe mmoja nayeweza kuliwa na kijiji kizima. Mume alivunjika moyo. Ulimi ni kama wembe, ukiushika vibaya unakuchana. Afadhali kuteleza sakafuni kuliko kuteleza ulimi. Neno likishatoka halirudishiki mdomoni, waliimba wanataarabu.
Chunga ulimi wako usije kukung'ata, kwani unang'ata zaidi ya meno. 5. Maskini hana hoja, maskini ana haja. Ni busara inayotupa changamoto ya kupambana na umaskini ili kuepuka fedheha ya umaskini. Siku moja ibada ilipokaribia kuisha, mhubiri aliuliza, anayetaka kuokoka anyoshe mkono. Watu wote kimya. Tajiri mmoja akapita mbele akasema, jamani, mhubiri anauliza anayetaka kuokoka anyoshe mkono. Mtoto mmoja akanyosha mkono. Tajiri akampa yule mtoto 300,000. Akawageukia waumini akauliza tena, anayetaka kuokoka anyoshe mkono. Waumini wote wakanyosha mikono. Alipogeuka nyuma akakuta na mhubiri naye kanyosha mkono. Maskini haaminiki. Maskini akinyosha mkono kuchangia hoja kwenye vikao vya familia watasema ataleta fujo. Ukifukuza nzi hawaondoki, maana wanajua mnacheza. Maskini haaminiki duniani hadi mbinguni. Hata Mungu hafanyi agano na maskini. Soma Kumbukumbu la Torati 8:18. Sasa maskini ni mwana wa Mungu au mwana wa shetani? Mie sijui, nachojua hata shetani alikuwa malaika. 6. No research, no right to speak. Ni busara ya wahenga wa kizungu inayotuasa kuacha kuishi kwa hisia. Umeenda kutembea ukweni kwako, baada ya chakula cha usiku unapewa chumba cha kulala. Inapofika usiku unataka kutoka kwenda kujisaidia, kwa sababu taa zimezimwa. Kwa bahati mbaya unapamia vyombo vya chakula sebuleni. Kipindi unajaribu kupapasa uviweke sawa vile vyombo, mara taa inawashwa na mama mkwe anaona umeshika vyombo, anakwambia hivi, baba, kama uko shiba ungesema. Hapo mama mkwe aliongozwa na hisia, na hii ni hatari sana, maana mkwe ndo anaweza sirudi tena ukweni. Sasa wewe endelea kutumia hisia tu, ndio utajua kumbe macho hayaonani, lakini yanatazama pamoja. 7. Kabla hujaninyoshea kidole, hakikisha kwanza mikono yako ni misafi. Ni hekima ya nyani haoni kundule. Baba mmoja alichoshwa na tabia ya uongo katika familia yake, akaamua kununua robot ili limsaidie kujua uongo na ukweli. Siku moja mtoto aliyekuja likizo bila ripoti ya matokeo aliificha, kisa alikuwa amefeli sana. Baba akamuuliza, ripoti ya matokeo iko wapi? Mtoto akasema ameisahau shuleni, ila amefaulu sana, ana A zote. Lile roboti likamzaba kibao yule mtoto kwa kusema uongo. Baba akagazabika, akamwambia mtoto, kwa nini usiwe kama mimi baba yako? Kipindi nasoma nilikuwa napata A zote, hata ripoti sifichi kama wewe. Lile roboti likamnasa baba kibao kwa kusema uongo. Mtoto akacheka. Mama akamuuliza mtoto, we mtoto, mbona unamcheka baba yako? Roboti likamnasa mama kibao kwa sababu walisema uongo kwa yule ni mtoto wa baba, kumbe sio. Wahenga noma. 8. Ukali wa wembe hauwezi kupasua kuni kama ukali wa shoka usivyoweza kunyoa nywele. Ni ujumbe unaotutaka kila mtu kuheshimu wajibu na talanta zake. Mke asimamie kama mke na mume kama mume. Mke asipambane kwa mwanaume kwa jina la haki sawa. Wakifanya hivyo, ndoa haiwezi kuwa ndoano. Utamu wa ndoa, kila mtu asimamie katika nafasi yake, wakiongozwa kwa utii na akili. Mwanamke aishi na mume wake kwa utii na mwanaume aishi na mke wake kwa akili. Yaani, kama hauna akili usioe, na kama hauna adabu usiolewe. Huo ndo ukweli, na ukiamua kuupuuza, jiandae kushughulikiwa, maana ukweli haipendi kupuuzwa, alisema Nyerere. 9. Haijalishi meno yanaung'ata ulimi mara ngapi, lakini bado vinaishi mdomoni pamoja. Hapa tunafundishwa kuishi kwa kuchukuliana, maana kuna mkamilifu chini ya jua. Pamoja na mabaya yanayokufanyia mwenzako, kabla hujamtafuna, kumbuka kama kuna mazuri yake. Pima upande upi ni una mengi, halafu fanya maamuzi. Wakati mwingine changamoto huimarisha mahusiano. Kuna jamaa alisema, wakati mwingine mke unatakiwa kumzingua mumeo kidogo.
Unamwambia baby, hawa watoto sio wako. Angalizo, if you don't know how to pest, don't cop. Ndoa ikaota manyoya, maana mizaa ya karibu na ukweli ni so. Ulimi usingefurahia utamu wa nyama bila meno. Kosa moja liachi mke, hata mti unapopitia katika msukosuko unapunguza matawi na sio mizizi. 10. Huwezi kupata kifaranga kwa kuvunja yai. Ni hekima inayotutaka tuwe na subira, kila jambo na wakati wake. Ukiwa na subira kitambo kidogo cha kukasirika na kupaniki, utaepuka siku 100 za majonzi. Siku moja ndoa inafungwa kanisani. Mchungaji akauliza, yeyote mwenye pingamizi la ndoa hii kufungwa aje mbele. Kibabu kimoja kikasimama na kwenda mbele. Bi harusi kuona hivyo akaanguka na akazimia. Ghafla mchungaji akakiuliza kibabu, tuambie babu, pingamizi lako. Kibabu kikajibu, nimeamua kuja mbele, kule nyuma sisikii vizuri. Unaweza kuona bi harusi kuwa na moyo wa subira, kumbe uvumilivu unaweza kuivisha mawe. Uvumilivu huvileta karibu vilivyo mbali. Tuonane sehemu ya pili. Imeandaliwa na Denis Mpagaze na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice.